E bana, story kubwa sasa hivi mtandaoni kipande cha plus 255 ni kuhusiana na Roma ambaye yuko plus 1, na mchongo ambao unamhusu Roma sasa hivi ni yeye kutangaza kuacha muziki, si unanielewa? Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram lisali moja lililopita ametangaza hilo akiweka picha, location nasoma White House, Washington DC, akiwa na washikaji wawili wa jeshi la Marekani, si unanielewa? So caption ya Roma kwenye picha hiyo hapo inasomeka hivi na nukuu: wimbo wangu wa kwanza nilitoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho ninaotoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami na kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyohudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Mwisho wa kunukuu. So Roma, hiyo ndio caption ambayo ameandika siku ya leo na kusababisha gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, akiwa ametoka kutangaza kuachia kazi yake mpya ambayo amemshirikisha Lady Jaydee, na washikaji kibao wamekuwa na comment zao tofauti tofauti. Dayna Nyange hapa namuona anaandika sawa bro, ila kulikuwa na ulazima gani wa kutuvalia nguo zote nyeupe au kutuogopesha tu? So comment ya Dayna Nyange haikuwa inaonyesha masikitiko yoyote, masikitiko ya namna yoyote kuonyesha kwamba Roma anaacha muziki basi atasikitika. So hii pia inaleta maswali mengi sana, huenda ni attention tu ya kazi hii mpya au ni kweli kaka yetu Roma Mkatoliki anataka kuacha muziki. Mimi nitamtafuta Mama Ivan kuweza kufahamu zaidi, lakini mastaa tofauti tofauti wame jitokeza kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo hapo ya Roma na kuacha comment zao tofauti tofauti, na ukipita sasa hivi Instagram kwenye page tofauti tofauti ni Roma Roma na yeye kutangaza kuacha muziki. Ni kweli anaacha muziki au wewe unaonaje? Imekaaje hii? Na je, ni sahihi yeye kuacha muziki kwa kipindi hiki? Amehudumia kwa miaka 13, ni sahihi kwake kuweza kuacha? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment, andika chochote ambacho unajisikia juu ya hiki ambacho unakisikia hapa kuhusiana na msanii Roma Mkatoliki ambaye yuko plus one time here. But asante za nguvu ziende kwa DSTV pamoja na Tecno kwa kufanikisha huu mchongo. Niachie comment yako.